Jibondo ni kisiwa, lakini kisiwa ambacho cha miaka mingi. Kwa huko nyuma wazee wanasema kwamba kilikuwa kikubwa zaidi kuliko hata sasa kilivyo, na sehemu nyingi ambazo zimejitengatenga kwa muda huo wa nyuma ilikuwa ziko pamoja, lakini zimejitenga baada ya karne na karne kupita. Na hata sasa ukiangalia utakuta kwamba sehemu za fukwe za pwani zinaliwa kutokana na wingi wa siku na ujao wa maji, kila siku unaongezeka. Utaona kwamba sehemu za juu pia zinaenda baharini. Kwa hiyo sehemu kubwa hivi sasa iko baharini. Jibondo ambayo ni kisiwa, wamepita watu wengi wa kabila makabila mbalimbali, wakati walikuja huku, wakati baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhamia Maka Madina, watu wale Waarabu walitayanika kuja huku na ndio wakaja wakaivumisha dini mpaka leo ambayo tunayo tunaielezea tunaendelea naendeleza nao. Jibondo ni kisiwa ambacho watu wake ni watulivu zaidi, wapole, waelewa. Na Jibondo ni kisiwa lakini hakina ukulima. Kazi yao kubwa kutafuta maisha ni bahari. Kwa hiyo toka muda huo mpaka muda huu watu wako baharini, ndio maisha wanapopata chakula, kusomesha vijana na kila aina ya jambo ambalo linatokana na baharini. Lakini kutokana na sasa uingiliano wa watu na uvuvi mbaya, samaki wapo, lakini si kama vile. Jibondo huko nyuma imetoka ilikuwa haina maji, haina kisima. Sehemu zote utakapochimba vimechimbwa visima vingi, lakini maji yake yanatoka chumvi. Serikali huko ya nyuma ya Mwingereza ikaanza kujenga mabirika mawili, imekuja zetu mpaka utawala wa Mwalimu Nyerere kuna kusitini huko ikaanza kujenga lambo ile hapa ambayo yaliweza kutumika maji yake kiasi kama miaka 15 tu yalikuwa yanatosheleza, kuzidi hapo ikawa hayatoshelezi tena. Pia tunashukuru serikali hii ya Mama Samia kuja kututengenezea mradi mkubwa wa maji ambao kwa muda ule tulikuwa tunapata dhiki sana, tumepakia madumu kwenye vyombo kwenda kutia ng'ambo. Wakati mwingine unaweza kulala kule kule usije na huko nyumbani umetoka hakuna maji, na zaidi kwa mwezi wa Ramadhani unaweza kutoka hapa umekwenda kule umefunga na kule ukakaa, chombo kimetolewa maji hujayapata, ukalala bila kufuturu, bila kula daku. Kwa hiyo hali ngumu, lakini kutokana na sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kwa utawala huu tulionao, alhamdulillah, tumepata maji yanatosheleza, japo matatizo madogo madogo tu kusema kwamba leo yamekata, kesho natoka, si makubwa, ya kawaida, lakini tunashukuru kwamba maji tunayo. Tunashukuru pia tumepata sekondari, wakati ule nyuma ilikuwa hakuna, mwisho hapa ilikuwa darasa la 4. Kuna Jibondo yapo makaburi ya asili, lakini makaburi haya wamezikwa watu wengi watukufu, wamezikwa mashehe, wamezikwa masharifu ambao wapo, na kuna makaburi mengine wakati tunapozika inasadifiwa kwamba umelipata lile kabri. Tumekwishaona kwamba kuna makaburi mengine, kuna watu utaona kwamba kama wazikwa sasa hivi, unasadifu kuchimba ukafukua ukapata sehemu pakatoka dongo, ukaona kwamba mtu amezikwa zikwa pale na sanda yake, utafikiri labda kazikwa leo. Na hiyo haipo. Makaburi yapo ya muda mrefu, ya siku nyingi sana. Ni makaburi ambao wamezikwa watu wengi watukufu, mashehe wamezikwa kwenye makaburi haya, masharifu wengi sana. Na ukitaka kulijua hilo kwamba kuna mara moja tulikuwa tumechimba kabri ikasadifu kwenye kabri jingine pembeni, kwa hiyo ukatokea wazi pale madongo yakabomoka pale, tukakuta mtu ambaye Amezikwa kwa miaka mingi sana, pengine hata wazazi wetu sisi hawajazaliwa, kama kazikwa jana, tuna kama kazikwa jana. Mimi binafsi kwenye mwaka na 82 nilikuwa nimepita kwenye ufuko wa pwani. Kwenda pwani utakuta kuna mawe yametoka toka. Sasa kupita pale nikakuta pale mfupa ya mwanadamu, kukuta mfupa ya mwanadamu mingi tu pale. Nikashangaa mfupa wa mwanadamu. Nilipita, lakini baadaye nafsi ikanirudisha nikaja pale, nikaona mifupa hii nilichukua nipandisha juu. Kwa hiyo niliushika ule mfupa mmoja, baada ya kushika niliuacha chini, kwamba mwili wangu wote umekufa ganzi, yani kama mtu ambaye aliyetoka ameingia kwenye chumba cha kilichokuwa na air condition, yani wote unapita upepo. Nikashangaa pale, lakini nikawa nikaona haya hayatokei isipokuwa kwa watu watukufu. Nikayazoa yale yote, nikapanda nao juu. Kuna mbuyu pale juu, kuna msikiti ndio ya zamani, alafu kuna mbuyu pembeni hapo. Kufika pale ikabidi nichimbe shimo. Ardhi yetu ni ngumu sana, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nilichukua ujiti nikachimba, basi kama vile ninachimba ardhi ya mchanga, haikubali ardhi ngumu, mpaka ukaweza kuingia mkono wangu wote. Nikachukua ile mfupa nikaizika pale, alafu nikashika njia nikaondoka. Lakini hali hiyo ya kuwa mwili wote unapita upepo nimekaa nao karibu miaka mitatu, karibu miaka mitatu. Watu walalamika joto, mimi sina joto, mwili wote unapigwa upepo kama vile kitu kiliziba kimezibuka. Kwa hiyo hii ni ishara ya watu watukufu au makaburi matukufu ambayo yapo hapa Jibondo. Kwa hiyo yapo mengi tu, hasa pale kuanzia chini ya kibla cha msikiti kwenda kule. Hata msikiti huu hapa Ndoni hapa wapo watu watukufu waliokuwa wamezikwa pale. Kweli msikiti ule historia yake ni kubwa sana, kwamba sisi mababa zetu hawakuwaona waliojenga ule msikiti, hawakuwaona watu waliojenga ule msikiti, lakini nasema kwamba ule msikiti ulijengwa na Waarabu, ulijengwa na Waarabu wakati wa Bwana Mtume kutoka Maka kuja Madina, dini imeenea, Waarabu walitoka kuja huku, na walipokuwa wamekuja huku kambi yao kubwa ilikuwa Kisimani Mafia, walikuwa wanakuwa pale, wengine wakawa wanakuja huku wanakaa kwa kisafari, kwa misafara, lakini walikwenda pale baadaye wakajenga msikiti. Kwa kuwa wanakaa sana, basi walijenga msikiti ule, wakawa wanaswali. Hawakujenga majumba mengi hapo Jibondo. Kuna sehemu ambazo jenga majumba mengi labda kama diwani, lakini kwa hapa Jibondo walijenga ule msikiti, lakini majumba mengine hatukuyaona. Kwa hiyo ule msikiti una karne nyingi sana ambazo zimepita, ambazo sisi hata wazazi wetu hawakuweza kuzifahamu. Ule msikiti ni mtukufu sana wa siku nyingi sana, miaka mingi, na umejengwa na watu watukufu, na ndio maana kwamba wawepo wa wengi waliozikwa watukufu hapo. Hivi sasa niseme kwamba kwa vijana au kwa watu wa Jibondo pamoja na serikali yao, ilikuwa kwamba kukaa kutafakari, kuweza kufanya maboresho, kujenga ukuta kule pwani kwa ajili ya kuhifadhi. Ingawa hivi wameanza kujenga kuchomeka chomeka mule magogo, lakini baada ya muda yale yataoza, baada ya muda yale yataoza, itakuwa yale mazingira yanaharibika. Lakini wito wangu kwamba tushirikiane na tutafakari hali ya ile sehemu tukufu kuienzi, na pia tuiombe serikali nayo ilione hilo jambo kwamba mmomonyoko leo upo unamomonyoka, kisiwa kinakwisha, na pia kuna viumbe watukufu, kuna makaburi kama vile hifadhi ya bahari, kuja kaona nao ule msikiti, yale makaburi yalikuwepo pale, utukufu wake na mambo yake.
na wao wakaweza kutusaidia ili kuhifadhi ile sehemu. Tunapenda kwamba ile hifadhi tuhifadhi. Naona kule mbele utakuta kwamba kuna wananchi wameanza kujenga kuzuia kidogo. Sasa ule ilistahili kwamba ukuta ule basi unge mpaka huku kwenye mbuyu huku pwani zaidi, ingekuwa tumehifadhika kiwango kwamba tushughulike, tuhamasike, tufikirie tuweze kumhifadhi mule ili muwe bora zaidi. Zinguo lipo, zinguo lipo. Leo unapozungumza mimi hapa ndio mwenyekiti wa baraza la wazee, pia ndo nashughulikia jambo la zinguo, na hivi ninapotoka hapa hivi nimekuja kwa wito wako. Nilikuwa nikitoka hapa naenda kwenye kikao cha zinguo ambao tunafanya mwezi wa mfungo 4, ambao leo naona ni mwezi 28 bila shaka au 29. Kwa hiyo nakwenda kwenye kikao cha zinguo, tunafanya zinguo, tunazingua mji huu mzima kwa kuzunguka wananchi wote wa Jibondo, wakubwa kwa wadogo. Alafu kuna siku kina mama na wao wanapita na mambo yao, lakini tunatangulia sisi kwanza watu wazingua, alafu siku ya mwisho ndio wanapita na wao. Tunapika sadaka kule pwani inaliwa. Baada ya zinguo lile, alafu kuna zinguo jingine liko juu hapa tunafanya, ambapo ni karibu na msikiti huu hapa Nandoni. Kwa juu pale tunafanya tena zinguo la mji maalum, yaani maalum tunafanya mazinguo mawili hapa, tunaacha tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo lipo. Ufanyaji wake kwanza, katika kuliendesha ile sadaka tunafanya michango, tunachangishana kwa muda huu, tunachangishana kila mtu shilingi 1000, lakini kadiri mwenye uwezo wake anatoa alichokuwa nacho katika uwezo wake. Tunanunua ng'ombe, tunanunua unga, unapikwa mikate maalum. Kwa jina la kwetu tunasema mikate ya bumunda, si kama mikate ile ya chapati, ya bumunda maalum. Kila nyumba inapikwa. Kwa hiyo inaletwa pwani pale, napikwa mchuzi kule kwenye nyama zile. Wakishafanya mazingo watu, basi inapakuliwa pale, watu wanakula, wakimaliza wanaondoka. Na huko juu unapikwa mikate, watu wanakuja kufanya kisomo vile vile kikubwa tu, wakimaliza inakatwa ile mikate, kusoma adhana pale, inavunjwa nazi. Ikimalizika pale, watu wanakata mikate, wanakula, wanatawanyika. Kwa hiyo hizo ni taratibu ambazo tunazifanya kwa ajili ya kisiwa hiko.
Na mwaka kogwa wake unakuwaje?
Na mwaka kogwa wake siku hizi umepungua nguvu kidogo, kama vile zamani. Zamani ilikuwa na nguvu zaidi, kama unavyojua watu wa kisasa ni watu wako kwenye mtandao zaidi wa kisasa. Mambo ya kale mengine wanaona kwamba hayafai. Yapo mwaka koga siku ile ya zamani ilikuwa wanapita majumbani, watoto wanaomba, wapite kuomba sadaka, munapewa. Leo yale hayapo, wanakaa tu mpaka kwamba kesho ndio mwaka koga. Basi leo alfajiri wanakwenda wanakutana kutana, wanafanya fanya ngoma zao za mwaka koga kama sherehe sherehe zao. Asubuhi wanaenda pwani,